Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wachezaji wa mpira wa miguu wameshauriwa kuepukana na matumizi ya madawa ya kulevya,kwani yanaweza kuharibu vipaji vyao na badala yake wajikite katika kufanya mazoezi ili kufanya vizuri. Rai hiyo imetolewa na muandaaji na mwanzilishi wa mashindano ya mpira wa miguu ya Mkombati Cup ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati wakati wa hitimisho ya fainali za mashindano hayo na kusema kuwa:
Ndugu mgeni rasmi, dhamira ya mashindano ya Mkombati Cup kwanza ni kuwaleta wananchi wa kata ya Kwamagome pamoja, lakini kuwapa burudani, lakini kubwa zaidi kuibua vipaji vya vijana wetu. Lakini tuondokane na masuala yale ambayo jioni hatuna mahala pa kwenda, tunakimbilia kwenye ulevi, tunakimbilia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Twendeni tukashiriki michezo ikiwa sehemu ya kuepukana na utumiaji wa dawa za kulevya, utumiaji wa pombe, ulevi uliokithiri usiokuwa na maana. Tukimbilie kwenye viwanja vya michezo ili tuepukane na mambo haya.
Mgeni rasmi kwenye fainali hizo, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa, ambaye amewakilishwa na katibu wa CCM wilaya Handeni Mayasa Kimbau, amesema mashindano hayo yawe yanafanyika kila kata ili kuibua vipaji.
Nimepata salamu kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu Reuben Kwagilwa ambaye kimsingi ndo alipaswa leo awe yeye mgeni rasmi. Mheshimiwa DC wetu, umeona vipaji vya vijana wetu. Nadhani tuna jambo la kufanya sisi kwa upande wa wilaya kuweza kuandaa mashindano haya yafike mpaka kwenye level za wilaya. Lakini pia nitoe rai kwa madiwani wengine katika maeneo mengine, huu ni mfano wa kuigwa. Tusiishie hapa kwa Magome, tuendelee na maeneo mengine kwa madiwani wengine. Ninaamini hili linawezekana.
Naye mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando amezipongeza timu zote zilizoshiriki mashindano hayo ya Mkombati Cup, huku akisisitiza nidhamu uwanjani kwa wachezaji.
Nampongeza Mheshimiwa diwani. Tutayapeleka kwa level kubwa zaidi ya kiwilaya badala ya kikata ili tuweze kushiriki vizuri. Kwa mimi niwatie moyo, wote mmecheza vizuri. Kilindi mmecheza vizuri sana, Sangeni. Sawa, eh? Ni bahati mbaya tu imetokea kwamba matokeo lazima yawe upande mmoja.
Nao baadhi ya wachezaji Rajabu Mbagulwa wa timu ya Mazombe FC na Saidi Muya wa Sangeni FC wameeleza changamoto walizoona na kutoa ushauri kuwa mamlaka husika wazifanyie kazi.
Tungeomba shirikisho la mpira wa miguu ili iweze kutuona na sisi katika viwanja hivi huku na kuweza kuboresha michezo hii. Kwa mfano ukizingatia atmosphere ya uwanja wetu, magoli yale sio magoli ya, yani sheria zilivyoelekeza na magoli tunayotumia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ningependa serikali iweze kutuboreshea viwanja vyetu.
Hata kikubwa ni wazingatie marefa. Wengine sio marefa, wengine ni watu wa pembeni pembeni tu waeleweke. Na yule refa tunamjua. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoomba warekebishe marefari.
Mshindi wa kwanza kwenye mashindano hayo Mazombe FC wamepewa zawadi ya ng'ombe, jezi na kombe, huku mshindi wa pili akichukua mbuzi na jezi. Jezi hizo zimetolewa na mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa. Ni mashabiki wa timu ya Mazombe FC wakishangilia ushindi katika fainali za Mkombati Cup ambapo mshindi alichukua kombe pamoja na ng'ombe. Kutoka hapa kwa Magome wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, Urahisi wa maisha.